Karibu sana katika Tanuru la Simulizi, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli kabisa ambazo ulikuzifahamu kabla, utaweza kuifahamu kwa kina kweli kweli. Kumbuka chaneli hii inajihusisha na makala ambazo zinahusiana masuala ya Injili zaidi, na hivyo naomba usahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, ili wa kwanza kupata simulizi mbalimbali ambazo mara nyingi wanakuwekea katika channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina hilo la Manyanya Zakaria. Karibu. Siku ya leo nimekuandalia makala maalum kabisa au simulizi ambayo inahusiana na mtumishi wa Mungu mwenye utata mkubwa kweli kweli. Huyo sio mwingine bali ni Paul Mackenzie, ni mhubiri kutokea pale nchini Kenya. Mchungaji Paul Nthenge Mackenzie ni mtumishi wa Mungu ambaye ni mwanzilishi wa kanisa la Good News International kwa Malindi nchini Kenya, ambaye alianzisha miaka kadhaa iliyopita na kuwa kama hivi mwenye misimamo thabiti na mikali ambayo kwa sasa tunaiona mara kwa mara. Mtumishi wa Mungu huyu ambaye aliibua utata kweli kweli na kuacha simanzi kubwa katika nchi ya Kenya na ukanda wa Afrika Mashariki pamoja na ulimwenguni kwa ujumla. Alianzisha kanisa lake mnamo mwaka 2003 kama kituo cha kiuinjilisti pamoja na mkewe Joyce Mwikwamba. Kisha alihamia katika kijiji kiitwacho Migingo huko Malindi, ambako alianzisha kanisa katika nyumba ya kawaida iliyozungukwa na ukuta mkubwa kweli kweli, ambamo familia yake bado ilikuwa inaishi hadi sasa. Mkewe huyo Joyce alikuwa mmoja wa watumishi wa Mungu wa karibu ambao alikuwa anamsaidia katika kuhubiri kama mchungaji mwenza au mchungaji msaidizi, huko Mackenzie alikuwa na uwezo wa kuzungumza na Mungu moja kwa moja, jambo ambalo watu wengi wa Kenya waliweza kumwamini kwa ukaribu sana na kwa kina zaidi. Katika mahubiri yake alidai kutoa maneno kama alivyotolewa na Mungu mwenyewe, ikiwa inamaanisha kwamba alitumia maneno ya Mungu katika mahubiri na mafundisho yake. Mnamo mwaka 2016 Mackenzie alipata kituo cha televisheni baada ya mmoja wa wafuasi wake Kennedy Mwacharo kumuuzia mali yake huko Lamu. Mali hiyo na biashara hiyo ya runinga inasemekana kwamba Mackenzie alinunua kwa shilingi milioni 20, aliuza milioni 20 na kumkabidhi pesa zote, huku muuzaji Kennedy Mwacharo akiacha familia na majukumu yake. Mali hiyo ilikuwa na thamani zaidi ya milioni 100 za Kenya wakati huo. Kennedy Mwacharo alifariki miezi miwili baadaye katika hali isiyoeleweka. Kesi kadhaa za watu kuuza mali zao na kumpa Mackenzie wakati wakigonjea ujio na kukutana Yesu Kristo zilizidi kutamba kweli kweli na kuwa nyingi sana katika siku za hivi karibuni. Mmoja wao ni Betty, mhudumu wa ndege za usafiri, ambaye aliacha kazi aliyokuwa ameifanya miaka 11 mfululizo. Alimwacha mmewe na kuuza mali na vitu alivyokuwa amenunua, kuwekeza maisha yote kwa bei ya chini milioni 7 na kuelekeza fedha hizo katika kanisa la Mackenzie la Shakahola. Betty anashukiwa kuwa miongoni mwa maiti zilizookotwa kwenye makaburi huko Shakahola nchini Kenya. Inadaiwa kuwa Mackenzie alitumia pesa ambazo Kennedy Mwacharo alimpa kununua vipande vya ardhi huko Malindi na Mombasa, magari mawili na kuanzisha kituo cha runinga. Kupitia kituo cha TV, Mackenzie aliwafikia watu wengi sana, na mafundisho yake ya kimsingi yalikuwa juu ya nyakati za mwisho, uovu wa njia za maisha za kimagharibi kama vile huduma za matibabu, elimu, chakula, michezo, muziki na kadhalika. Mackenzie alikaa juu ya ubatili wa maisha na alisisitiza juu ya maisha ya baadaye. Alihubiri kuhusu ujio wa pili wa Kristo ambao kulingana yeye ulikuwa unakaribia sana, na alisisitiza mara nyingi kwamba Yesu Kristo anarudi sio muda mrefu mara ya pili, ilikuwa daima chini ya mwaka mmoja. Pia alizungumza kwa msisitizo sana akiwasihi waumini wake kuwa bora wasikutwe na Yesu Kristo wakiwa hai, maana kutakuwa na mateso makubwa sana. Hofu hiyo ambayo aliwapandia washirika ambao waliweza kuhudhuria katika eneo hilo au kwenye kanisa lake ilikuwa ni dhana potofu kabisa, na huenda ndo kilichosababisha wafuasi wake wengi kutaka kufariki dunia kabla Yesu Kristo hajarudi duniani kuja kuchukua walio wa kwake. Katika simulizi ya mhubiri mwenye utata au mhubiri feki, unaweza kusema kwa sasa, mnamo mwaka 2018 kupitia Ezekiel Mutua, Baraza la Kenya la Kuainisha Filamu KFCB aliamuru kufungwa mara moja kwa kituo hicho cha runinga. Ilikuwa mwaka mmoja baada ya Mackenzie na mkewe kufikishwa mahakamani kwa itikadi kali za kidini, kufundisha visivyo na kukiuka halali mfumo wa imani uliokithiri kwa madhumuni ya kurahisisha itikadi na kuleta mabadiliko ya kidini na kijamii. Haikufahamika wazi ni namna gani ambavyo kesi hivyo iliweza kuendeshwa. Licha ya maagizo kufungwa kwa kituo hicho cha runinga, Mackenzie aliendelea nayo, jambo liloonyesha jinsi alivyokuwa na usemi wa siku hizo. Kumbuka wakati fulani alimtishia aliyekuwa mbunge wa Kilifi wakati Aisha Jumwa alipotilia shaka baadhi ya mafundisho yake na jinsi vilivyowekwa wagonjwa katika boma lake badala ya kuwapeleka hospitalini. Mnamo mwaka 2019 Mackenzie aligonga vichwa vya habari tena wakati ndugu wanne kutoka magharibi mwa Kenya, sehemu ya Mumias, walipondoka nyumbani kujiunga na Mackenzie. Watatu kati yao walirudi huku mmoja asijulikana aliko hadi leo. Pamoja na baadhi ya mashinikizo yaliyowekwa juu yake kufunga shule aliyokuwa akiendesha katika nyumba yake bila leseni, ilimpelekea kuhama kutoka Migingo hadi Shakahola, na ambako ndo kiini cha chanzo cha hayo ambayo tutaenda kuyasikia. Alifunga kanisa, akauza baadhi ya magari yake, kisha akanunua shamba la Shakahola kwa ajili ya kuanzisha biashara ya kilimo na kubwa ekari zaidi ya 800. Watu waliokwenda kumwona ambako kanisa lake la awali lilikuwa Migingo walipewa rufaa ya kwenda shambani kwake Shakahola, na kulingana majirani, watu wengi walienda huko, lakini wachache sana wangeonekana baadaye, huku wengi wakipotelea mbali kabisa na kutokujua ni wapi walikoelekea. Mackenzie alikuwa na wasaidizi ambao inasemekana kuwa walikuwa wanalazimisha waumini kufunga, na ukijaribu kutoroka ulikuwa unakamatwa ili uweze kufia ndani ya eneo lake la Shakahola, huku wakiaminisha kwamba Yesu Kristo yu karibu kufika, ni bora ukafunga ili uweze kupoteza maisha kabisa, ukutane Yesu moja kwa moja. Watu hao pia ndio walikuwa wanafanya kazi kwa ukaribu kabisa kwa kutimiza matakwa au malengo ya mtumishi wa Mungu feki huyu Mackenzie. Inadaiwa kwa wakati akitoka Migingo na kufunga kanisa lake aliuza kituo cha TV na gari lake moja kwa mchungaji Ezekiel wa News Life Church na hata baadhi zana zake za uinjilisti. Kumbuka kuwa mchungaji Mackenzie aishi na familia yake huko Shakahola. Familia yake inaishi katika kijiji cha Migingo katika eneo la Lango alimokuwa na kanisa lake, na amekuwa na nyumba nyingine nzuri za familia umbali mrefu kutoka mji wa Malindi, huku akiongoza watoto wao kufa ili kukutana na Yesu Kristo, wakati familia yake inaishi bora zaidi kutokana na wanachompa wanapojitayarisha kwa safari takatifu. Kumbuka wengi wa watu hawa wanafunga porini mchana usiku, huku kikabiliwa na hali mbaya ya hewa na hatari nyinginezo za kupoteza maisha. Ilipofika mnamo mwaka 2019, Mackenzie alitangaza kufunga kanisa lake. Kumbe ilikuwa ni danganya toto. Lengo ni kwa ajili ya kuweza kufanya uhalifu. Mnamo mwishoni mwa mwezi Aprili mwaka 2023, jeshi la polisi lilimshuku kwa kuua watu kadhaa katika maeneo ya Malindi ya pwani ya Kenya, katika msitu wa Shakahola eneo la Malindi ya pwani ya Kenya. Hii ni baada ya watu wengi ambao walikuwa wanaishi maeneo kupotea kabisa na kutokuonekana. Hali hiyo ilipelekea vyombo vya habari, hali hiyo ilipelekea vyombo vya ulinzi na usalama nchini Kenya kwa kushirikiana na mashirika ya kimataifa kufanya utafiti nini chanzo hasa kinasababisha watu kupotea. Katika kukamilisha uhalisia huo, Ndipo walianza kufukua makaburi ya kina kifupi ambayo yalikutwa na miili ya makumi ya watu na kufikisha idadi ya takribani zaidi ya watu 100 waliokufa kwa kuamrishwa kufunga ile kutana Yesu Kristo. Baada ya tukio la tata kabisa, Rais wa Kenya William Ruto alitamka hadharani kuwa Paul Mackenzie ni gaidi kama magaidi wengine, kwani vitendo ambavyo amevifanya havihusiani kabisa na imani ya kidini, bali ametumia mwamvuli wa kidini kwa ajili ya kuwalaghai na kuwasababishia mauti watu wengi, huku akiwaacha familia zikiwa masikini kabisa. Baada ya tukio, Paul Mackenzie alikamatwa na alisikika akitamka kwamba hamjui mnachoshindana nacho kitawalamba. Kauli hiyo tatu iliyoacha midomo wazi wa Kenya, huku ukajiuliza ni kitu gani ambacho kiko nyuma ya pazia. Kwa nini anajiamini kiasi hicho licha ya kwamba amesababisha watu wengi kupoteza maisha? Lakini Mackenzie bado alikuwa anajiamini kweli kweli na kusema kwamba kitawalamba. Wale ambao wanamfahamu Paul Mackenzie wanasema kabla hajawa mtumishi wa Mungu alikuwa ni dereva taxi. Alikuwa anafanya shughuli za dereva taxi katika mji wa Malindi. Wengi waliokuwa mfahamu wakati wa kuweza kutabiri kitakachotokea miaka mingi baadaye, ambapo simulizi zao ni kama za filamu inatumbukia kuwa ya kutisha. Hussein Halt ambaye anaendesha shirika la kutetea haki za binadamu la Afrika alifika eneo la makaburi baada ya kufahamishwa na baadhi ya wenyeji. Mahali hapo palikuwa pamefichwa kabisa ndani ya msitu wa Shakahola, na anasema kwamba yeye na timu yake walihitaji kukata vichaka ili kuendesha gari huko katika eneo hilo. Idadi ya mwisho inaweza kuwa kubwa zaidi, kwani shirika la Msalaba Mwekundu lisema kuwa watu zaidi ya 200 wameripotiwa kupotea kabisa katika eneo hilo. Bwana Haridi anakadiria kuwa kuna takriban maeneo 60 ya makaburi katika eneo hilo na ni moja tu ya tano kati ya hayo ambayo yamechunguzwa. Polisi walisema kuwa manusura 29 walipatikana kufikia sasa, lakini inaonekana si wote walitaka kuokolewa. Hivyo wengine walikuwa na uhakika kwamba walikuwa na kile walichoambiwa kuhusu mwisho wa dunia. Bwana Haridi alikutana mmoja mwanamke mwenye umri wa miaka 20 alionekana dhaifu sana. Walipojaribu kumpa huduma ya kwanza ili kumnywesha maji yenye glucose kwa kijiko, alikataa kabisa. Alifunga mdomo wake na alikuwa akiashiria kuwa hataki msaada wote. Bwana Haridi alisisitiza. Aliongeza kuwa mwanamke huyo sasa alikuwa akitibiwa hospitalini. Pia alikutana mwanamume mwenye umri wa miaka 40 ambaye aliweza kuongea. Alisema hakuhitaji akiba yoyote na kwamba alikuwa timamu na anajua anachofanya na anapaswa kuachwa peke yake. Hata alituita maadui zake kwenda mbinguni, alisema Haldi. Unaweza ukajiuliza ni kitu gani ambacho kilikuwa nyuma ya pazia. Je, ni itikadi hizi hizi za kidini? Wengine walienda mbali zaidi, kuna ushirikina aliutumia Mackenzie. Sio akili ya kawaida, si akili ya kibinadamu, wala jambo hili halikubaliki kabisa kwa akili ya kawaida. Ni nani awezaye kufunga hadi kupoteza maisha? Ni kitabu gani ambacho Mackenzie alikitumia, ambacho alisimama nacho? Victor Kaundo kutoka kituo cha haki za kibinadamu cha Malindi ambacho kinasaidia kufukua milio alisema nadhani kuna takriban miili 150. Ambia waandishi wa habari kwamba alipigiwa simu na mtoa taarifa aliyetaka kusaidiwa kuwaokoa watoto wake watatu ambao walikuwa wamekwama katika eneo hilo la Shakahola. Ilikuwa bahati mbaya sana kwa sababu waliokoa tu mmoja ambaye walimpata ndani ya nyumba akiwa amefungwa kamba, aliambia waandishi wa habari. Na mtoto huyo waliamini kuwa na umri wa miaka 6, lakini dada yake na kaka yake walikuwa tayari wameshafariki dunia na alikuwa amezikwa siku iliyopita kabla hawajafukuliwa huko. Taifa la Kenya, asilimia 85 wajitambulisha kama Wakristo, ambapo watu wengi zaidi wanaamini imani za Kikristo. Rais William Ruto ambaye ni mcha Mungu, na Jumapili iliyopita alionekana akiwa katika nchi ya Israel, moja eneo takatifu kabisa, akiomba kwa kushikilia ukuta. Mwenyewe alimtaja mkuu wa kanisa la Good News International Kasisi Mackenzie Nthenge kama mtu ambaye hakuwa wa dini yoyote, bali alikuwa ni gaidi kama magaidi wengine, alisisitiza Rais William Ruto na kuamuru akamatwe mara moja.
Wakati huo waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki alitaja kuwa kilichotokea kama ni mauaji. Na mwezi Machi mwaka 2023 Paul Mackenzie aliweza kushtakiwa kwa kuhusishwa na vifo vya watoto wawili ambao wazazi wao walikuwa wamejiunga na kanisa lake. Baadaye aliweza kuachiliwa kwa dhamana, lakini sasa ameshikiliwa kweli kweli. Kwa upande wake, spika wa Seneta Amason Kingi alihoji jinsi uovu mkubwa wa kustaajabisha unaweza vipi kutendeka bila kutambuliwa kwa muda mrefu. Mmoja mwanatheolojia na mwanasaikolojia Dr. James Kipsang Barrington aliwaambia waandishi wa habari kwamba kulikuwa na tatizo nchini Kenya la uchakavu wa makanisa mengi madogo ambao hayadhibitiwi ipasavyo. Alisema kuwa kuna viongozi wasio waadilifu wana uwezo wa kuwavuruga watu akili zao na kutumia azima ya kutafuta suluhu ya matatizo yao huku akiegemea katika mwamvuli wa dini. Paul Mackenzie alisema alifunga kanisa la Good News International miaka 4 iliyopita baada ya kuhudumu kwa takriban miongo miwili, lakini imefichua mamia ya mahubiri yake ambayo bado yanapatikana mtandaoni, ambayo baadhi yanaonekana kurekodiwa baada ya wakati huo. Mahubiri hayo yametoa taswira gani kumhusu mtu ambaye wafuasi wake wamejua kwa njaa? Mtu yeyote asirudi nyuma, kwa sauti ya shauku. Mchungaji Mackenzie anatoa mahubiri yake mbele ya mkusanyiko mkubwa. Alisema tunakaribia kushinda vita, mtu yeyote asirudi nyuma, safari inakaribia kukamilika. Bango kwenye skrini huwa imeandikwa hivyo. Mojawapo ya video kwenye chaneli ya YouTube ya kanisa lake inasema na nukuu, End Time Kids, inaonyesha vikundi vya watoto wadogo wakitoa ujumbe mbele ya kamera. Haijajulikani lini mahubiri hayo yalirekodiwa, lakini kuna marejeleo ya tukio lijalo jijini Nairobi mnamo Januari 20 ambalo linakinzana madai ya mchungaji Mackenzie kuwa alimaliza shughuli zake za kuhubiri mwaka uliotangulia. Hakuna ushahidi wa moja kwa moja katika video kadhaa ambazo niliweza kuziona za mchungaji Mackenzie akiamuru watu moja kwa moja wafunge hadi kupoteza maisha, lakini kuna ujumbe unaorejelewa mara kwa mara kuwa si wafuasi kutolea sadaka kile wanachothamini, ikiwa ni pamoja na maisha yao. Ndugu na jamaa wahanga wa dhehebu tata katika mji wa pwani wa Kilifi. Kuna watu ambao hawataki hata kuhubiri kuhusu Yesu, wanasema watoto wanalia kwa sababu wana njaa, waache wafe. Je, kuna tatizo hapo? Katika mahojiano na gazeti la Kenya Daily Nation wiki chache zilizopita, mchungaji Mackenzie alikanusha kuwa aliwalazimisha wafuasi wake kufunga. Je, kuna nyumba labda au boma au ziwa mahali fulani ambao umepatikana kwenye shamba ambapo watu wanaweza kuwa wamefungiwa ndani? Alijibu mwandishi alipomuuliza kuhusu hilo. Mada nyingine, mahubiri ya mchungaji Mackenzie imekuwa ni wazi kwamba elimu rasmi ni ya kishetani na hutumiwa kupora pesa. Unajua elimu ni mbaya, lakini wanaitumia kujinufaisha, anasema katika mojawapo ya mahubiri yake. Wale wanaouza sare, wanaoandika vitabu, wale wanaotengeneza kalamu, kila aina ya takataka, wanatumia pesa zako kujitajirisha huku wewe ukiwa maskini. Ni moja ya mahubiri tata ambao Mackenzie alikuwa akiyafundisha. Mchungaji Mackenzie pia alikuwa analaani elimu kwa kuendeleza mapenzi ya jinsia moja kupitia programu za elimu ya ngono. Aliwaambia watu elimu ni mbaya sana, watoto walifundishwa kuhusu mapenzi ya jinsia moja, aliambia gazeti la Nation, kitu ambacho sio cha kweli kabisa. Pia aliwahimiza akina mama kuepuka kutafuta matibabu wakati wa kujifungua na kutoa chanjo watoto wao. Katika mojawapo ya video hizo, mwanamke mmoja anasimulia jinsi alivyowasaidia kujifungua mtoto kwa njia ya maombi na bila kuhitaji upasuaji, akiongeza kwamba baadaye alipata msukumo kutoka kwa Roho Mtakatifu ili kumwonya jirani yake dhidi ya kumchanja mtoto wake. Kisha mchungaji anaunga mkono maoni yake kwamba chanjo si lazima, akidai kwamba madaktari humtumikia Mungu tofauti. Pia aliwakatisha tamaa wanawake kusuka nywele zao, kuvaa mawigi na kuvalia mapambo. Alama za shetani, njama za kimataifa. Mengi ya mahubiri ya mchungaji Mackenzie yanahusiana na utimizi wa unabii wa Biblia kuhusu siku ya hukumu. Maudhui ya kanisa mtandaoni pia yanaangazia machapisho kuhusu mwisho wa dunia, maangamizi yanakaribia na hatari zinazodhaniwa kuwa za sayansi, na kuna mara kwa mara onyo hutolewa kuhusu nguvu ya kishetani yenye uwezo ambayo Inasemekana ajipenyeza kwenye ngazi za juu zaidi za mamlaka kote duniani. Hayo ni baadhi tu ya mafundisho ya mhubiri mwenye utata mkubwa nchini Kenya, Paul Mackenzie, ambaye alijaribu kuwapandikiza watu na mwisho wa siku kufariki dunia mamia ya watu. Lakini mpaka sasa bado ameshikiliwa na vyombo vya ulinzi usalama nchini Kenya kwa kusubiria kesi yake kuendelea. Na hapa ndipo mwisho kabisa wa simulizi fupi inahusiana na Paul Mackenzie. Bila shaka umefahamu mambo machache ambayo ulikuwa uyafahamu kutoka kwake, ambaye kwa sasa bado yuko ameshikiliwa. Mnamo Mei 8 mwaka 2023, mtoto wa kwanza Paul Mackenzie, Danny Mackenzie, alionekana kumtetea babake mzazi kuwa hajahusika kabisa na mauaji ambayo anatuhumiwa, bali ni shutuma tu ambazo hatayafahamu kabisa. Hayo aliongea wakati akiongea na waandishi wa habari wa Citizen TV nchini Kenya. Mwandaaji na msimuliaji wa simulizi naitwa Manyanya Zakaria. Naomba usahau kusubscribe, kulike, kushare na comment kupitia channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Asante.